Hello, hello my good people. Hello this morning. Hope mko poa, hope mko fine this beautiful morning. And so guys, I think we are still praying for Senior Dave. Acha kwanza niwakumbushe hivyo, tusisahau, we continue praying for that man. Saizi masiku zimeenda na bado hatujajua ako wapi. But we hope mahali yako ataturudia akiwa mzima. And so guys, this man by name Onyancha, a Kisii man. Onyancha hata kama atajitetea aje, hata kama atatuambia alikuwa leave, kitu ya kwanza nauliza alikuwa leave aje? Na Freddy anasema ile siku yenye walikuwa hapo alimletea sijui ni funguo za nini. So alikuwa leave ya aina gani? Kitu ingine hata akijitetea jitetea atuambie ajui, huyu mtu already anajua everything to do with Senior Dave. Huyu mtu anajua kwenye Senior Dave yuko. Ni venye tu ameambiwa na OCS asijaribu kusema. Kitu ingine, hawa watu wanatumika na OCS vibaya sana. OCS alijua that akikutwa hapo atashikwa. Na sababu before alikuwa anaweka Kibet pale, that why alituma huyu hapa, ndio huyu akikuja kama ni kushikwa huyu ashikwe, juu yeye akiachwa ataweza kuwatoa. Hiyo ni ile kitu yenye mimi nikiangalia naona analeta, anatumia wale watu wote wako pale. Na kila mtu mwenye ako kwa hii station si mtu mzuri. Hata kama atajaribu kujipaka mafuta aje, hata kama atajaribu kujificha aje, wale watu wote wanafanya kazi kwa hii station, hao watu wote ni magaidi. Sababu haiwezekani kuwa Kibet alikuwa gaidi, tulimpata kwa hii station. Huyo ni OCS ni gaidi, ako kwa hii station. Huyu naye ni Onyancha yenye tunajua ako kwa hii station. Na juu Onyancha anasema the time alikuwa ana follow akina Senior Dave ama wakati alituma ile picha na kusema Rashid ni brother yake, ni kutumwa ama ni order alikuwa amepewa na OCS. Na kitu ingine amesema that hawaingiangi kwa ile ofisi ya OCS sana sana akiwa ni kuonyesha pia wao kulingana na ile masharti wanajua na kulingana na ile kazi yenye wanapeangwa na kulingana na venye wanajua wanafanya kazi, wanajua pia wao wakienda mrama kidogo wanaweza maliziwa na OCS. So already imetuonyesha that wanajua OCS ni muuaji. So huyu mwanaume hata kama atajitetea aje, already ni order amepewa. Akaambiwa wale watu wakikuja pale usijaribu kuambia kwenye niko. So hawa watu wote wako hapa, hata yule mwenye tulikuta akiosha pia huyo jamaa ni gaidi. Na hii station, this is not a government station. Guys, sijui kwa nini naona hii ni station ya magaidi. Ni ka station fulani kamejengwa pale, lakini ni kama magaidi peke yake. Na hii ni police station hata inafaa ichomwe iishe kabisa isahaulike. Hii inahitaji kama tu venye mimi niliona watu wakisema kuhusu maandamano, maandamano. And guys, for now I can see your maandamano inavaa. If kama hawatoi Senior Dave, na ni nini wanatafuta kwa Senior Dave? Wako na pesa, wako na mali, wako na kila kitu. Wakishika Senior Dave, kuna pesa Senior Dave anawapea. Kuna pesa wana gain through kukaa na Senior Dave. Ama wanakaa naye, ama wamemficha kwa nini? Kama ni hizo evidence wanataka kuficha, tuko nazo. So sijui wanamshika kwa nini, sijui kwa nini wanamtesa. Najaribu kufigure out ama kufikiria kwa nini wanaweza kuwa wanamtesa. Ni sababu yao kujulikana wao ni magaidi. Already hata wao wenyewe wanajianika ni magaidi. Sababu kama wangekuwa watu werefu, bado Senior tungempata pale. Wajaribu kuficha hiyo evidence, waonyeshane wao si watu wabaya. Lakini saa hii wameshaonyeshana that wao si watu wazuri. Wameshaonyeshana that wao ni magaidi. Kupitia hii kuficha Senior Dave imefichua siri zao mingi sana ambazo even without evidence the government can see, the officer can see that huyu si mtu mzuri. So sijui ni nini wanatafuta kwa Senior Dave.
Hii ni kitu inafaa maandamano mzuri ya watu wako courageous, si watu wenye wanaogopa. Na ndio tuweze kupata Senior Dave, ni lazima OCS apatikane, na atapatikana kupitia huyo Onyancha. Huyo Onyancha anafaa afungwe ndiye aweze kuonyeshana kwenye OCS hako. Na huyo Onyancha amesema ana simu ingine isipokuwa hiyo Gatururu. Ako na simu ingine. Ako na simu ingine, ni venye hataki kusanitiziwa sababu anajua wamekuwa wakicommunicate na OCS na anajua kuwa atapatikana kwenye Senior Dave wamemficha. So guys, hawa ni watu wako kimoja, OCS, OCPD na huyo Onyancha na hata huyo Kibet labda ana communicate na wao akiwa kwa hizo jela. So si ati ya watu hawajui, they know everything. Na OCS na OCPD hao ni watu wanafaa kwanza wafutwe kazi, warudi wafungwe. Si ati wafungwe na bado wako kazi, wafutwe kazi, wasimamishwe kazi completely, warudi wafungwe, sababu hawa ndio wamebeba hawa magaidi wote, ndio wamebeba hawa magaidi wenye wanafanya hii maovu yote. Yaani mtu amekaa hapo tu, unaona mtu anateseka, but mumenyamaza tu. Yaani government siku hizi badala ya kuokoa watu ndio imekuwa sasa ndio mbaya, ndio imekuwa sasa ndio wamegeuka kukua wanyama, sababu wanatumia hiyo cheo yao kujificha, wanatumia hizo uniform kujificha, na kumbe ni magaidi wanaotulinda, kumbe ni magaidi wanatuongoza. Siku hizi hata ukipatana na polisi na uko kwa shida, unaona afadhali ung'ang'anie ile shida peke yako rather than kwenda kwa polisi, sababu unaweza kuwa unaenda kwa polisi ukuwe unaenda sasa kumalizika kabisa. Hii mambo ya senior inaumiza, hii mambo inatufunza something. So guys, hebu tuzidi kuombea senior, sababu mimi najua senior mahali hapo si ati amewekwa tu hivyo kwa room tu ati anaenjoy. Senior ni kukipitia anakipitia. Senior ni mateso anakipitia. So guys, tuzidi kumwombea na najua Mungu wetu atatenda, sababu ni Mungu mwaminifu. So far niko na imani ataturudia akiwa mzima. Nilisema najua Mungu amewanyang'anya nguvu na mamlaka ya kumaliza Senior Dave. Hawawezi, hawana hizo nguvu, hawana mamlaka. Ile nguvu tu wako nayo ni hiyo kumtesa, na najua hata yenyewe Mungu anaweza wanyang'anya. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kumwombea Mungu ampiganie sana, sababu hatutaweza bila Mungu, hatutaweza. Nawapenda sana watu wangu. This good morning. We continue subscribing, sharing and even commenting. Nawapenda sana, bye.